Ghairu munhasira, hadithi hazidhibitiki, yani hadithi ambazo zinataja mambo mbalimbali ya kheri, na haya mambo mbalimbali ya kheri ya ikhwata ndio haya ambayo yanaitwa shu'abul iman. Haya mambo ndiyo ambayo yanaitwa shu'abul iman, katika sehemu ya imani. Haya al-iman bid'un wa sittuna shu'ba, iman ina sehemu 60 na au 70, yani kwa maana ina mafungu mengi. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, ya juu yake ni kauli la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akbar turki alkhair tauhid. Allahu akbar. Kubwa ya mambo ya khairi ni tauhid ya Sheikh, tauhid. Kwa sababu kupitia tauhid mtu anaingia peponi, kupitia tauhid mtu anafutiwa madhambi yake, kupitia tauhid mtu atakingwa na moto na wala hatokaa motoni milele kama itatokea ataingia. Kupitia tauhid Allah atamsamehe madhambi yake. Kupitia tauhid kuna izza, utukufu duniani na akhera. Kupitia tauhid mtu atapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa shafaat ash-shafi'i, na shafaa ya wale. Yani tauhid ina fawaidi nyingi mna. Kinyume chake ni shirki kwa mshirikina, ima akaelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah, au akaenda kwa wale ambao wanadai wanajua ilmu al-ghaib, akafungamana na vinyamkera na waganga wa kishirikina, watambikaji, wapiga ramli. Hiyo ni shirki, na shirki ni mbaya, shirki ni mbaya. Kinyume chake ni tauhid. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tauhid, na ndio maana manabii wote jambo la kwanza walilingania tauhid. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilingania tauhid mwanzo, akaendelea kulingania tauhid mpaka anakufa, anatoka, roho inatoka, analingania tauhid sallallahu alaihi wasallam.